Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, tunataka kwenda kuwafundisha tena wana Simba Sport Club namna ya kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, namna ya kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakwenda kuwafundisha msimu huo ujao. Walicheza mara 4 mara 5 walishindwa. Sisi tulivuka moja kwa moja tukacheza robo. Lakini safari hii tunakwenda kuwafundisha namna gani hizi hatua zinachezwa na bingwa.
Unaamini kuna kitu walikuwa wanakikosea kwenye kuzicheza hizo hatua ambazo mnaamini nyie mtakwenda kucheza vizuri zaidi?
Vitu vingi wanakosea. Vitu vingi sana wanakosea Simba Sport Club. Moja, mpira wao. Hawana hadhi wala nafasi ya kucheza nusu fainali. Iwe ni ya shirikisho, iwe ni ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawana nafasi hiyo. Na ukitaka kujua hilo, kaangalie Simba Sport Club. Wamecheza hizi hatua mara 5 mfululizo ya robo finali, lakini hawakubahatika kuvuka kwenda mbele. Kwa si jambo kwamba la kubahatisha, ni jambo la kitabia yao. Labda ianzie nusu ndio wataenda kucheza finali. Lakini kama kuna mashindano yataanza hatua ya kwanza, ya pili mpaka robo, Simba hapa ndio tulipoishia. Na tunawaambia sisi msimu uliopita wa shirikisho tulicheza finali. Ingawa walibeza hizi hatua, lakini sisi tulicheza finali. Kwa hiyo wao ili walete utawala wao, waende wakacheze, waende wakachukua ili kombe, ndio watavunja rekodi zetu. Waende wakabebe kombe, sio kucheza finali.
Finali tu.
Waende wakabebe kombe ndio watavunja rekodi zetu sisi wa kucheza finali. Ndio.
Huoni kama wanaweza kufanya zaidi ya kile ambacho nyie mlikifanya kwenye kombe la shirikisho kwa sababu wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya klabu bingwa?
Kwanza lipo shirikisho?
Tunalizungumza lipo.
Kombe la shirikisho lipo? Kama kuna mwana Simba yoyote atakayeniambia kombe la shirikisho lipo aje hapa.
Tumuite au?
Nani?
Bwana Mikoi, eh?
Nipo hapa, nipo hapa.
Kombe la shirikisho lipo?
Salamu alaykum mzee wangu.
Wa alaykum salaam. Ujambo bwana?
Swali umelisikia?
Salama.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzungumza na huyu kijana huyu. Sijawahi kuzungumza naye hivi na hivi, kukaa kumjibu, sijawahi. Sasa mimi namshangaa huyu kijana, yeye mwenyewe anakubali, alafu yeye mwenyewe anakataa. Si umenielewa? Yeye anasema kwamba anashukuru ama anawasikitikia Simba kwa kucheza shirikisho. Halafu sasa hivi anakwambia kwamba shirikisho lenyewe halipo.
Lipo. Nimeweka swali hilo.
Anauliza sasa lipo? Sasa Simba kwani Simba atacheza mashindano gani?
Wewe ndio jibu sasa.
Muulize wewe.
Ili swali amelisikia hili.
Simba atacheza NBC.
Simba atacheza mashindano gani?
Nimemjibu vizuri mzee wangu. Atacheza NBC.
Nimeuliza Simba atacheza mashindano gani Afrika?
Lipo NBC, NBC ya kimataifa.
Ya kimataifa anamaanisha.
Mashindano ya kimataifa yanayofahamika ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama kuna kombe la shirikisho watuambie
Si ndio mlifikaga finali Yanga Afrika?
huko lilikuwepo. Wewe una hakika kwamba kuna taarifa zinaenea kwamba kombe hili limefutwa?
Kwa hiyo sasa anakubali kwamba yeye hatacheza mashindano ya wanaume, mimi nitacheza mashindano ya wanaume. Kwa sababu kama litakuwa kombe la shirikisho halipo, ina maana kombe kubwa litakuwa lipi? Muulize.
Kombe kubwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Hilo ndio kombe kubwa.
Kwa hiyo kama shirikisho litafutwa, ina maana Afrika kutakuwa na mashindano moja tu.
Kombe linalotambulika na Afrika ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili shirikisho, kama mzee wangu atakuwa anauelewa vizuri, pengine umri wake unamtosha kuelewa, ili kombe lipo katika final step ya kufutwa.
Kwa hiyo linafutwa kumbe.
Linafutwa.
Sasa likifutwa mimi nitacheza mashindano gani? Muulize.
Utacheza ligi ya NBC, wewe unaelewi?
Japo kuna timu nne za uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa. Ndio anauliza likifutwa shirikisho hizo mbili zitaenda wapi?
Kaka, unajua hiki kichwa kwanza bado hakina kumbukumbu.
Huyu hapa anakusikia.
Hiki kichwa. Hapa amesema kwamba wao ndo watakuwa timu ya kwanza kuleta kombe hili la Afrika. Sio msimu huu, hata msimu uliopita walikuwa wanasema hivyo hivyo. Si umenielewa? Kwa hiyo hawa inakuwa kama tumeshawazoea. Walisema kwamba wao ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya Afrika. Tumeona fainali imechezwa Misri pale Ahly, Na Esperance. Sijui umenielewa? Sasa leo wanakuhakikishia kwamba wao ndo watakuwa watu wa kwanza kucheza fainali ya Afrika. Sasa sijui Afrika ipi watakaocheza wao fainali. Halafu hajui kwamba Simba ndo klabu ya kwanza katika Afrika Mashariki kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Halijui hilo.
Hiyo pia.
Ilikuwa bado.
Ndio unampa yani.
Ni hizi ndevu sawa sawa na Kambale anapozaliwa tu kuwa na ndevu. Lakini ile akili huwa hana. Hata Kambale akiwa mdogo ana tayari ndevu zipo, lakini ile akili ya kujua kwamba hapa nikwepe huyu samaki mkubwa atanimeza huwa hana. Ndio sawa sawa na huyu. Klabu ya kwanza Afrika kutoka Afrika Mashariki kucheza nusu fainali klabu bingwa Afrika ni Simba mwaka 74. Huyu bado yuko kwenye zipu. Si umenielewa? Halafu hizo robo anazozisema mimi nishazicheza 4. Yeye sasa keshaicheza moja, ndo adundulize sasa na yapate 4. Make huwa anaona kama vile kitu cha mchezo kuingia mle. Hawa hawa ndio walikuwa wanasema kwamba Ahly ni klabu ya unga unga, timu ya unga unga, wakati sisi tumecheza nayo kwenye African Football League.
Iko unga.
Walipokuja wao wakagongwa, wakawa wanatafuta nafasi ya nani awe timu ya pili au nani wa kuongoza, wakawekwa Kukuna Nazi mtu wa pili. Mimi ndo nilocheza naye Ahly. Ahly ngazi yake na kuaga kwangu. Anaponitoa mimi kwenye robo finali, basi Ahly anakwenda kuchukua ubingwa msimu wa tatu huu. Ananifanya hivyo. Si umenielewa? Sasa mwambie huyu akueleze vitu ambavyo vinaeleweka. Kama hakutakuwepo na mashindano ya shirikisho, ina maana mimi nitakuwepo African Football League na yeye yumo katika hiyo. Kwa sababu zitatakiwa timu 24. 24 yeye yuko nafasi ya 13, haendi kule.
Unatupangia?
Nampangia mimi.
Unatupangia?
Sasa nampangia mimi.
Bwana mwandishi, Mzee Mguto umemsikia?
Nimemsikia.
Amesemaje?
Kwenye engo gani? Anza naye.
Ile engo asema msimu ujao timu itakoshi kuwa na viashiria vya kishirikina. Umemsikia alivyosema?
Ndio, nimemsikia.
Umemsikia vizuri eh?
Kuna namna hivi unawatisha watani wako ama wewe mwenyewe unajipa tahadhari?
Mungu niweke. Ndugu yangu, kwa namna Simba inavyoendeshwa Sport Club, kwa namna Simba Sport Club inavyoendeshwa, msimu ujao Simba tuione ligi kuu.
Mwandishi, utaona kama nakuingilia katika hoja zake. Sasa hapa tumezungumzia swala gani kwanza? La Simba kushiriki mashindano ya Afrika au tunazungumzia ushirikina wa NBC ama ipi? Kwa sababu kama ushirikina kwenye NBC, klabu ya kwanza ambayo imepigwa faini kubwa msimu huu ni Yanga.
Hebu asikike kidogo.
Sasa sijui huyu hana kumbukumbu. Mara ya mwisho hapa wanakuja bodi ya ligi kuja kudunduliza timu zote ambazo zimepigwa faini. Yanga ndio ilipigwa faini kubwa milioni 5. Baada ya kudunduliza mechi zote za mzunguko huo, labda hapa katikati sasa ndio baada ya jana kumalizika ndio hatujajua. Lakini mpaka kufika bado mechi tatu kuja bodi ya ligi wanakuja kutoa takwimu za watu waliofanya makosa ya ushirikina. Amepatikana Yanga amepigwa faini milioni 5 kwa makosa ya kujirudia.
Bwana,
Sasa leo anakuja anamtaja mzee Mguto kila wakati, kwa sababu Mguto ni mtu wa Tanga na yeye mtu wa Tanga, basi kila wakati yuko kichwani mwake. Si umenielewa? Kila wakati yuko kichwani mwake. Na Mguto kwa namna alivyozungumza, mimi nimemsikia alichosema kwamba vilabu ambavyo vina mtindo wa kufanya mambo ya hovyo hovyo, kanuni tunataka tuzibadilishe ziwe kali zaidi, kwamba mtu yeyote atakayefanya vitendo visivyoeleweka tutamnyang'anya pointi. Sasa kama kunyang'anywa pointi, kama wao ndio klabu ambayo imeongoza kwa kupigwa faini kubwa, wakisema kunyang'anya pointi, klabu gani itanyang'anya pointi nyingi?
mimi nimkumbushe mzee wangu, faini ya mwisho imetoka Yanga kupigwa milioni 5, Simba milioni 1.
Muulize kwa nini?
Michezo jumla ipo 30. Si ndio? Na ukiangalia chati ambayo Simba amekamatwa kwenye tuhuma za ushirikina ni mara 12. Simba kamaliza na pointi ngapi msimu huu?
Sasa kashatoka.
Kule kesha
Simba akamaliza na pointi ngapi msimu huu?
kule nishamshika pabaya.
Tafsiri yako ni kwamba wakizitoa zitabaki ngapi, sio?
Simba akamaliza na 69. Fanya 12 mara 3 ni ngapi?
6,
Chukua 69 toa 36. Inabaki ngapi?
13,
Inabaki?
13.
Anacheza playoff na pointi ngapi?
Bwana wewe anaturudisha shule. Hatutaki kupigiwa mahesabu hapa ya shule.
Simba yupo hayumo?
Tulia, kijiji hicho kwenu. Anatupigia mahesabu ya nini hapa?
Simba yumo hayumo?
Tunataka tueleze mambo ya mpira, mambo ya shule sisi ya nini hapa? Tunasoma sisi.
Simba yumo hayumo hapo?
Wewe lete hoja. Mimi nimekujibu hoja zako ulizokuwa unazungumza. Wewe unakuja unatueleza jana kayazungumza haya kwenye vyombo mbalimbali.
Nimekwambia
Leo anarudia tena haya.
msimu ujao kama bodi ya ligi ikiweka hizi kanuni, Simba habaki ligi kuu. Unanielewa ndugu yangu? Msimu ujao Simba ikiweka hizi kanuni, Simba habaki.
Mtu kama huyu
Ni timu ambayo inatambulika kwa uchawi mpaka kwenye bara la Afrika. Wewe unakumbuka mwaka 2018 Simba baada ya kufanya nani mambo ya ulozi pale nani South Africa, Caf walisemaje?
na huyu
Ya final
Final ilipigwa kwa sababu gani?
pia kaa hapa.
aliashiria tofauti na
Yumo hayupo? Kwa hiyo sasa inapofikia kipindi msimu ujao sisi tutakuwa hatuna nafasi tena kuzungumza na watu wa Simba. Tutakuwa hatuna nafasi ya kuzungumza nani? Na watu wa Simba. Tunazungumza nao nini? Wa kwanza mwenzake wa pili, wa tatu mwenzake wa nne. Simba mwenzake nani hapa?
Tumalize, mnajiona wapi kwenye hii michuano ambayo tayari mmeshapata nafasi sana ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika, mtani wenu yuko shirikisho. Mara ya mwisho mlifika kwenye hatua ya robo finali, msimu unaokuja mnajiona
Kwa imani yangu msimu unaokuja utakuwa bora zaidi. Itakuwa bora kwa sababu timu itakwenda kufanya maboresho. Itakwenda kufanya maboresho kuona namna gani tulifeli kupiga hatua ya robo finali. Lakini swala la kimaboresho ni swala la kimwalimu zaidi. Sisi kazi yetu kama mashabiki ni kusapoti. Kwa hiyo kama patakuwa na usajili, sisi kama mashabiki tutaungana nao. Lakini tunaamini kubwa sana na timu yetu. Tunaamini msimu ujao tunakwenda kucheza nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika
kwa ushindani?
kwa ushindani. Yaani hatuendi kucheza tu, tunakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Alafu tukiwa tunazungumza mambo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tukiwa tunazungumza mambo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, sio lazima kuna watu lazima tuzungumze nao.
Wengine sio wa kuzungumza nao,
Siku nyingine ukija niletee watu ambao nao wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
lakini nao wamecheza sana tena kwa,
Walicheza sana. Wewe umesoma shule. Walicheza sana. Siku nyingine ukija niletee na watu ambao wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuanzia leo hawa watu wa Simba
yani hamna story nao.
tumemaliza.
Bana, hebu wasikilize wanayanga wenzie kule wanavyomzomea.
Tumemaliza.
Wanayanga wenzie wanamwambia maneno anayoongea wao hawahitaji. Azungumze pointi za mpira, sio anazungumza pointi za uchawi, sijui hesabu, wao hawataki. Yaani masikioni mwao wanayanga wenzie wanamkataa.
Hakuna hata mtu wa Yanga anaonekana mimi.
Yule pale Juma na huyo hapo.
Hata mmoja. Nani?
Sio hapo Juma?
Hata mmoja hapa.
Kwa hiyo azungumze mambo ya mpira, azungumze mambo ya mpira mnayotaka.
Hapa. Mimi sioni kama kuna jambo la mpira alilozungumza baada ya kutoka kwenye Simba kucheza shirikisho ama klabu gani iliyocheza nusu finali ama kucheza finali ya Afrika.
Shehe, hizi mvi.
Timu gani? Sawa.
Ukiona mtu ana mvi ana dalili ya kufa.
Sasa kama ye mwenyewe alikubali kwamba Simba hakuna mashindano ya shirikisho, anakubali. Sasa Simba wameingia humo katika Caf, watacheza mashindano gani? Hajui mpaka wewe kwa akili yako wewe mwandishi, muulize NBC iko Caf? Kwenye mashindano yao Caf kuna NBC. Sasa unakiona hiki kichwa kiko sawa sawa?
Ndugu yangu, mvi hizi. Ukiona mtu yote ana mvi ana dalili ya kufa.
Mjukuu wangu huyu sioni kama ananitukana, ananisifia tu. Kwa sababu yeye hafiki umri huu wa kupata mvi.
Mvi hizi.
Unamfundisha mpira.
Mvi.
Hawezi kufika umri huu wa kupata mvi. Kwa hiyo huyu hanitukani, ananisifia.
Hizi mvi.
Simba muboreshe wapi?
Tunayo mambo mengi ya kuboresha.
Hapa ongeeni sasa timu yenu.
Tunayo mambo mengi ya kuboresha kwa sababu huu sio msimu wa kwanza. 2015 tulipata nafasi kama hii. Bingwa Young Africa, nafasi ya pili akaichukua Azam, mimi nikachukua nafasi ya tatu. Lasa baada ya kutoka hapo 15 Kilichotokea 16 17 kikawaje?
Mlikuwa mabingwa.
Ndio hichi ambacho mimi nitakifanya sasa. Baada ya kutoka 2015 kwenda hovyo na nikashika nafasi ya tatu, nikacheza mashindano ya shirikisho. Msimu uliofuata 15 16 sikuwa hivyo tena.
Mnachukua ubingwa Mangungu yupo.
Sijui umenielewa? Nikawa nimeondoka kwenye hatua hiyo, nimechukua mara 4 na wote wakawa wanakimbia hapa.
Waonekani.
Wakawa haonekani. Sasa kufanya yani kuwa vibaya kwa Simba ndio uzuri kwa Yanga. Kwa hiyo hizi ndabi zote tutakuja kuzimaliza hizi baada ya msimu huu sasa kuwa umemalizika. Sasa tukigeuka sasa ndio watakuja kuelewa kwamba togwa linanyweka mahali gani, kwenye ngoma au hata hapa, ndio watakuja kuelewa.
Dalili zipo za kuweza
Wala hakuna shaka, wala hakuna shaka. Si ndio wataalamu wa mpira katika nchi hii, tulioleta sifa katika nchi hii. Si umenielewa? Sisi ndio tulioleta nafasi 4 katika Afrika kwenye nchi hii. Yaani timu 4 tumezianza sisi. Sasa watatufundisha nini sisi?
Sio kweli bwana.
Hawa tumewabeba mara 2 au kama si mara 3 katika kutafuta nafasi 4. Hawa Azam na Mungo mara 3 kama sikosei au mara 4 tumewabeba baada ya kuingia nafasi 4.
mmewabeba.
Sawa? Tulipoingia nafasi 4 hawa wakacheza klabu bingwa Afrika. Unapokuwa bingwa katika nchi yako unatakiwa ucheze mashindano gani?
Kiwa bingwa.
Wakati ule tofauti, ukiwa bingwa katika nchi yako unatakiwa ucheze
Klabu bingwa.
Mpaka wakati huu.
mashindano gani? CAF klabu bingwa Afrika.
Klabu bingwa.
Sasa mimi ndo nilikuwa bingwa mara 4, yeye alikuwa anachukua nafasi ya pili acheze mashindano gani? Kabla hatujawa na hizo timu 4.
Ilikuwa shirikisho.
Sasa mimi nimeingiza timu 4, yeye alikuwa anakuja kucheza klabu bingwa kwa nafasi gani?
Kama nani? Alikuwa
Kama nani sasa?
Mbona hueleweki?
Muulize huyu. Mimi nilipokuwa bingwa na nilipokuwa mimi nacheza mashindano ya klabu bingwa miaka 4 mfululizo, yeye anachukua nafasi ya pili, alikuwa anatakiwa acheze nafasi gani? Kama tusingekuwa na timu 4. Kama kungekuwa hatuna timu 4, alitakiwa acheze shirikisho. Lakini mimi kwa kuwa nimeshaingiza timu 4, nikawa nambeba mimi huyu, akichukua nafasi ya pili anakuja klabu bingwa. Akichukua nafasi, na alikuwa anajitahidi kutaka nafasi ya pili.
Huwa anakelele.
Sisi alitukuta tuna pointi 3 ndo 15 zilikuwa 18.
Si umenielewa? Anakuja anacheza klabu bingwa kwa mgongo wangu mimi.
Kwetu tusingepata nafasi 4.
Sasa mimi huyu kanibeba lini? Huyu mimi kanibeba lini? Msimu huu hakunibeba. Sasa msimu huu mimi ndo nambeba kwa sababu nakwenda AFL. Na natengua kanuni za CAF. CAF watatengua kanuni kutokana na mimi kwa ajili ya kupamba mashindano yao. Je, habari hizo hana? Na ndio maana akakwambia kwamba hakuna shirikisho, analijua hilo.
unaenda EFL.
Nakwenda AFL, African Football League. Mimi niko nafasi ya 7.
Hata na Mungu pia anaenda.
Sasa nikiwa kama ninacheza kwenye African Football League kwa pointi ambazo ninazo 39, yeye yuko nafasi ya 13, haendi kule? Ataenda naenda nayo kwa kumbeba mimi sasa.
Taenda nayo. Ah.
Bwana.
Ilikuwa hana hadhi hiyo kwa sababu kule kuna vigezo na masharti vizingatiwe. Sasa vigezo na masharti nimempa mimi.
Anajifariji.
Si umenielewa? Kwa hiyo mimi huyu hanisumbui. Sina cha kujifunza kwake. Kufanya vibaya kwa Simba ndio uzuri wa Yanga. Na ndio maana unamuona ngebe nyingi sasa hivi. Walikuwa wanaikataa Yanga. Huyu uchaguzi wake hapa nimeusimamia mimi mpaka anakuwa kiongozi baada ya timu yao kuanza kufanya vizuri.
Hayo ya nini sie? Sie hayo ya nini?
Unajua madhaifu yao kama
Najua udhaifu wake. Najua kabisa udhaifu wake. Wala hanisumbui huyu.
Bwana bwana tunamaliza kwa mashabiki na wanachama wa Yanga.
tunamalizaje Doto?
Kama kuna mtu yoyote ni shabiki alafu hajapata kadi ya wanachama, hiki ndo kipindi chake.
Basi hilo ndo la kwake. Kwa sababu hilo ndo alilopewa, hilo ndo alilopewa kutangaza kupitia kwa kina wale vijana wanaitwa nani?
Hiki ndo
Maana huyu ndo wakala wao sasa hivi.
Sawa sawa.
Kila anapozungumza na chombo chochote kile lazima baadaye ahimize wanachama, ahimize watu wakachukue kadi.
Atumbukizie.
Kwa nini mnakuwa
Ndio jukumu lake.
Ndio jukumu alilopewa. Endelea bwana.
Bwana malizia.
Hamasisha watu.
Wazee wa Simba bwana. Yaani wanaingilia mpaka majukumu ya watu sasa yani. Nimekwambia msimu ujao. Tayari. Msimu ujao tuletee watu wa Azam tuzungumze nao, sio hawa tena. Zama zao zimeisha. Niwakumbushe mashabiki ambao hawana kadi za wanachama.
Sikilizeni sasa mashabiki ambao hamna kadi, sikilizeni huko. Taarifa inatoka huko. Sikiliza taarifa, hebu sikiliza wewe huna kadi, sikiliza taarifa anazitoa hapa.
Subiri basi mzee. Mwana Yanga tafadhali, hebu anamalizia.
Hebu ngoja kwanza ongee ndio utapata mic na wewe bwana. Ongea bwana.
Oya, mwana Yanga hebu subiri kidogo basi.
Ongea.
Tumalize mzee.
Bwana, tuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika katika eneo letu, maeneo ya station, chini ya mwenyekiti wetu Mohamed Kabwela. Mzee Kabwela anafanya kazi kubwa sana hapa.
Kabwea, Mohamed Kabwea.
Kabwea, Mohamed Kabwea ni mwenyekiti ambaye licha ya utu na ukarimu aliopewa, lakini mzalendo sana.
Chairman wa hapa.
Ni mshabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Ni mtu pekee katika ile eneo la Posta mjini ambaye anakubali madhaifu ya timu yake ya Simba Sport Club. Nimpongeze sana mzee wangu, mzee Mohamed Kabwela. Mungu akujalie sana mwenyekiti wangu.
Sawa, malizia basi. Amesikia.
Mungu akujalie sana mwenyekiti wangu. Waandishi wa habari, eneo hili ni huru kwa yoyote ambaye anatamani kufika. Hatuna viashiria vyovyote vya rushwa kama Simba Sport Club. Mtakapojisikia kuja hapa njooni. Sisi ni wadau wenu wakubwa na sisi tutafanya kazi na nyinyi bega kwa bega.
Au siwape mapambio, malizia kule.
Msimu unakwenda kuanza mpya.
Jipu inaisha kule.
Kuna mambo mengi makubwa yanakuja, mnatakiwa muyajue.
Yatakuwa yatoki ya kwako haya.
Karibuni sana station.
Shukrani sana.
Karibuni sana ndugu zangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Yale tena kuyatoa.